Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mchaichai ni aina ya majani ambayo hustawi vizuri katika misimu yote ya mwaka. Majani haya huota katika lundo mpaka kufikia urefu wa mita 1 kwenda juu. Harufu yake ni nzuri na pia ya kuvutia. Bali na kutumiwa kama kiungo cha chai, pia mchaichai una faida kadhaa kwa afya zetu kama ifuatavyo. Mchaichai unaondoa mafuta mabaya mwilini ambayo yanaweza kukusababishia matatizo mbalimbali ndani ya mwili kama vile shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Pia mchaichai ni kinga dhidi ya saratani. Mchaichai unadhibiti vimelea visababishavyo magonjwa mbalimbali kama vile bakteria aina ya Helicobacter pylori ambao husababisha vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa kutumia chai ya mchaichai kunasaidia kukupa usingizi mzuri kama una tatizo la kukosa usingizi. Mchaichai unaweza kutumia kama tiba ya kifua na mafua. Pia mchaichai ni tiba ya homa. Mchaichai ni tiba ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza kama vile magonjwa ya ngozi, fungus pamoja na UTI au mkojo mchafu. Mchaichai unapunguza maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Mchaichai unaondoa uchovu na misongo ya mawazo. Mchaichai pia unaweza kuutumia kama tiba ya kisukari. Unaimarisha kinga ya mwili. Ni tiba ya tatizo la kujaa maji miguu au sehemu mbalimbali za mwili. Mchaichai unasaidia kupunguza uzito hasa kuyeyusha mafuta ya tumboni au kitambi. Unaondoa harufu mbaya ya mwili. Pia unaimarisha afya ya ngozi hasa kwa ngozi zenye mafuta. Njia rahisi na ya pekee ya kutumia mchaichai ni katika chai. Unaweza kutumia akiwa kama majani mabichi au yakiwa yamekaushwa. Mchaichai uliokaushwa unaweza kuusaga au kuupondaponda na kutumia kama majani ya chai ya kawaida. Pia unaweza kuchanganya na viungo vingine kama vile mdalasini, tangawizi, iliki na kadhalika.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.